Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu wakati kama huu. Tazama Mungu, tangu mwaka huo ambao umepita ulipoanza, tulianza pamoja na wewe. Wengine Mungu hawakuwezeshwa kufika siku kama hii, lakini tazama, si ya kwamba sisi ni wema kuliko wale ambao hawakuona siku kama hii Jehova. Wengine Mungu wameifika wakiwa wako hospitalini. Mungu, ninaomba sisi ambao tumevuka mwaka huu tukaingia mwaka wa 2026, Jehova, tunaomba mwaka huu usio machozi tena kama mwaka uliopita. Tunaomba mwaka huu tukatembee na wewe kama kanisa. Tunaomba Jehova, tukaone mkono wako juu ya maisha yetu, tukaone ukitenda na ukiinua watu na ukitenda makubwa zaidi hata kuliko yale ambayo uliyetenda katika mwaka uliopita. Kuna familia, watoto, wamama, wazee na kila mtu ambao amewasilishwa mahali hapa. Ninaomba Mungu wa Israeli ambao unaona kwa siri, zidi kutembea na wao na hata kuwapatia yale ambao wameita mahali hapa. Kuna watu wamelia sababu wanahitaji uponyaji wa moyo, wengine wamelia wanahitaji ukaponye ndoa zao, wengine wamelia Jehova, walipokuwa wanavuka mwaka ukaponye kazi zao na biashara. Jehova, ninajua kwamba wewe ni Mungu ambaye unaona kwa siri. Malilio yote ambayo imewasilishwa kwa madhabahu haya, madhabahu takatifu ambayo inayokufanyia kazi, ninaomba Mungu ukashuke na kuwatendea. Baba, usiwaaibishe wale ambao walikuwa wamevishwa mavazi ambayo sio yao. Jehova, ninaomba mwaka huu wavalishe mavazi ya utukufu, wakatembee na wewe, wakakuone ukitenda mema hadi mashinani na hata huku mjini. Baba, ninaomba Mungu wa Israeli mfalme, ninavunja kila ngome yote ambaye inaweza kuwa imekataa kuachilia watoto wako. Ninazikataa minyororo zote za ibilisi mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, na ninasambaratisha madhabahu yote ya magonjwa ambayo inaweza kuwa imeenda mjini kutungoja mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala, tembea na ukatende mema kila wakati. Tunapoona mkono wako tutarudisha shukrani na sifa zote tutakupa wewe, Bwana wa mabwana. Tunapotoka hapa Bwana, tunaenda manyumbani, tunajua wengine wanatumia gari, wengine wanaenda kwa miguu. Ninaomba Mungu ukatufunike katika safari yetu. Tunakataa maswali ya unatoka wapi, unaenda wapi, na pia ninapinga roho ya kumwaga damu barabarani katika jina la Yesu Kristo. Wale wanayetumia magari, tunafunika gari hizo na damu ya Yesu Kristo. Wengine wanaanza kujiandaa kurudi Nairobi, pia ninawaweka chini ya miguuni mwako Bwana, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo Bwana. Kuna wale washirika wa kanisa hii wanaenda kuja mahali hapa Bwana, hata watoto ambao wanajipanga kwenda shuleni pia ninanena baraka na hekima yako ikawe juu ya maisha yao, mfalme wa amani. Tutakapofika wakiwa salama, tutashukuru jina lako Ebeneza. Na wale pia wako hapo wanarudi mashinani, Baba, ninaomba watangulie pale safari yao, ninaomba mwanga wako ukazidi kung'aa, jinsi Daudi alivyosema ya kwamba unaenda kumulika mahali miguu yake inakanyaga, ukamulike popote watakapoenda wakirudi nyumbani. Baba, ni asante, ni asante Bwana kwa kuwa unaweza yote. Uinuliwe na uabudiwe pia Baba, pasipo kusahau, ninakumbuka hizi branches zote, ninakumbuka branch yetu ya Dandora. Baba, ukawe Mungu wa neema na kibali na hata hekima kwa yule ambaye anayeongoza kanisa hiyo. Baba, tusiende katika mawazo yetu ama mwili wetu, lakini Roho Mtakatifu muongoze, mpe hekima ya kiungu. Ninakumbuka pia Mungu Ruiru, mahali ambao wamefika, wewe ni Ebeneza. Kumbuka kiongozi wao, ninamweka mikononi mwako. Zaidi ya yote, ninakumbuka askofu ambaye ametusimamia Bwana, ametupa uvuli huu. Baba, neema yako ikawe pamoja na yeye, hata pamoja na Pastor Rolex, ninamweka mikononi mwako Mfalme, na wachungaji wote ambao wako chini ya uvuli wa Bishop, ninaweka wote mikononi mwako. Uinuliwe na uabudiwe kwa kuwa unaweza. Asante Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema katika wokovu huu na maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba machache hata na kuamini.